Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dkt. Angelina Mabula ameiomba jamii kujenga tabia kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum ili kutatua changamoto zinazowakabili ikiwemo ya chakula pamoja na mahitaji mengine ya kibinadamu. Dkt. Mabula ametoa wito huo jijini Mwanza alipokuwa akikabidhi msaada wa vyakula kwa waumini 650 wa dini ya Kiislamu wilayani Ilemela, wakiwemo wajane, yatima na wazee wasiojiweza. Moses Mathew anatuarifu zaidi.
Zaidi ya waumini 600 wa dini ya Kiislamu wilayani Ilemela mkoani Mwanza wamenufaika na misaada ya vyakula itakayowawezesha kuandaa futari wakati huu wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waumini 650 walionufaika na misaada hiyo iliyotolewa na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dr. Angeline Mabula ni mayatima, wajane pamoja na wazee wasiojiweza. Akizungumza katika hafla ya kukabidhi vyakula kwa walengwa, Dr. Mabula ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ilemela ameiasa jamii kujenga tabia ya kuwasaidia watu wenye uhitaji.
Ni sehemu ya ibada, lakini pia ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile kidogo ninachokuwa nimekipata. Ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wanawiwa pia kuhakikisha kwamba wanaungana na mimi katika kuwasaidia. Kwa hiyo haya ninayofanya katika nia njema tu, lakini kwangu nahesabu kama ni ibada. Yeyote anayewiwa, yeyote anayeguswa na makundi haya, basi atoe sehemu ya mali yake kuweza kuwasaidia. Ni baraka kwa Mwenyezi Mungu.
Hassan Kabeke ni shehe wa mkoa wa Mwanza.
Lakini haya anayofanya Mama Mabula hayafanyi tu kwetu, nimemsikia hapa, hana ubaguzi. Anayafanya haya wakati wa Christmas na wenzetu wanakusanywa, wanapewa usaidizi. Hatusemi kwamba ukipewa kilo 3 za sukari, kilo 5 za mchele zitamaliza Ramadhani yote. Lakini nataka nikuambie na nimwambie Mheshimiwa Waziri hapa kwamba hii ndio chakula cha halali
kabisa. Shukrani zikatolewa na wanufaika wa misaada hiyo.
Tunakushukuru sana kwa kuona mahitaji ya makundi haya maalum. Hatuna la ziada zaidi ya kukuombea kwa Allah akupe umri wa manufaa.
Na wale wote waliomshika mkono tunawatakia kila la heri na Mungu awazidishie.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutupa chakula hiki, maana itakuwa ni futari ya kufuturu.
Moses Mathew, TBC, Mwanza.